Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ninayo furaha kubwa kabisa kukuambia karibu sana uweze kusikia kile ambacho kimechapishwa katika kurasa za mwanzo na za mwisho kwenye magazeti yetu ya Tanzania. Lakini awali ya yote niseme kwamba nina matumaini makubwa kwamba utakuwa buheri kabisa wa afya, na kama una changamoto mbili tatu niseme maisha, kwa hivyo nataka kupambana nayo ili ondokane nayo, haijalishi ni ugonjwa. Kama ni ugonjwa basi nitakupa dawa kidogo, uende hospitali kidogo, lakini kama changamoto nyingine za mawazo na nini nataka uziachane nazo ili maisha yapate kuendelea. Leo ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi ni wa pili 2019, ukiwa ndo mwaka, na karibu sana sasa tuende pamoja. Mikononi mwangu na gazeti Nipashe na mengine mengi ambayo utasikia katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Nipashe naanza nalo, linaandika ulevi wa mtia kifungoni mtumiwa wa hospitali, DC afunguka mauaji Njombe. Ni katika maombi maalum dhidi ya mauaji, utekaji watoto. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wagonjwa waendelea kumiminika Mloganzila, ofisi Zanzibar kujengwa Dodoma. Ripoti maalum, walaji wa nyama hatarini, mbunge Chadema apata ajali. Gazeti hili ukurasa wa mwanzo kabisa limepambwa na habari picha ikiwa inamuonyesha waziri mkuu hapa Mheshimiwa Kassim Majaliwa na waziri wa afya Ummy Mwalimu. Ukurasa mwisho gazeti hili linaandika Rashford atamjibu Mbappe. Okay. Feitoto hairudisha Yanga ilipozoea. Athens muda ndio utaongea. Al wakati wa Misri hao wakitua na kujifua Gymkhana, Mo naye awaita mashabiki taifa huku akisema dash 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 dash. Gazeti Raia Mwema ukurasa wa mwanzo linaandika Vitisho vya Lissu vyazua mpya, unyonyaji na ukandamizaji demo, sekta ya madini, maajabu 7 ya awamu ya 5, juhudi hizi za Rais Magufuli zisibezwe. Alafu kuna habari inaandika NHC na msajili wa majumba ilitokomeza ubaguzi wa makazi uliokithiri kabla uhuru. Aibu ya Zanzibar kwa sababu wanafasi wake. Okay, gazeti hili ukurasa wa mwisho bwana linaandika zama za Manara zinafikia ukomo Msimbazi. Gazeti jingine hapa ni Tanzania Daima, sauti ya watu, linaandika Shehe Ponda amshadude Yudom, Mbowe amtumia salamu Sumaye, Toto yazindua kiwanda cha vilainishi, Yanga yarejea kwenye reli, dawa ya kumtuliza Lissu hii hapa, wachambuzi wadai kumfutia mshahara hakuwezi kumnyamazisha, azidi kumwaga upupu duniani. Mbunge wa CCM matatani, mapya ibuka aliye mtishia Zito. Ukurasa wa mwisho gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika maandalizi mbio za nyika ya Noga, Matola awakandamiza Azam FC, Cavani aungana na Neymar kuikosa Man U, Yanga yarejea kwenye reli, yatuma salamu kuelekea Februari 16. Gazeti Tanzanite lenye linaandika ufisadi mtupu Dodoma, Kunambi atuhumiwa kwa ubadhilifu, matumizi mabaya madaraka, madiwani watendaji wa mchoka wataka achukuliwe hatua, Tundu Lissu akutana na mpigania ushoga duniani, Samia aikaribisha serikali ya Zanzibar Dodoma, Hussein Bashe atesa familia za watu 200 ni wafanyakazi wa kampuni ya New Habari, achota bilioni 1 ya mishahara yao aiwekea UTT, walia njaa washindwa kusomesha watoto wao. Tanzanite noma. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Yanga yazidi kung'ang'ania kileleni, yaichapa JKT Tanzania 1-0, Ndanda mikononi mwa Kagera.
Alafu sasa nitaangalia magazeti ya michezo na burudani. Leo nimeyapata kwa uchache kidogo. Nitaangalia magazeti ya michezo na burudani hapa. Tutalikamata gazeti hili Mwanaspoti. Habari kubwa kabisa linaandika tukutane kwa 0-1 hiyo Mchina afei kama kawa timu hiyo Moro kumwinda mnyama. Yanga yazitaka pointi za Singida. Boko Kagere sasa washindwe wao tu. Mbelgiji Tambwe waliamsha mapema ligi ya mabingwa kesho Jumanne, Simba na Al Ahly saa 10 jioni. Alafu ukurasa wa mwisho gazeti linaandika hii sasa kali, Sangoma wa Man United kiboko Cavani naye kaumia. Mwari katisha. Spurs ya mkimbiza mwizi kimya kimya. Alafu gazeti jingine hapa la yes. Bwana, kuna gazeti pia Tanzania Fikra Kinifu Jumatatu ya leo andika wasafirishaji mirungi ya geuza wanafunzi, Nape sipingani na JPM haeleza sababu ya kujiuzulu wenyekiti kamati ya bunge. 30 kortini leo mauaji ya watoto. Dk. Bashiru asema Lissu anaumwa DEKO. Kwamba anadekadeka. Cavani Verratti kuikosa Man United. Wasafirishaji mirungi wajigeuza wanafunzi. Sawa, hiyo tushaisikia. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika offset mjibu Chris Brown, Yanga yatakata Al Ahly, watua wapata hofu kwa Simba. Alafu gazeti Mwananchi bwana, ilikuwaje? Linaandika serikali yatoa neno utata wa kampuni ya ununuzi korosho. Ni kampuni ya Kenya iliyoingia mkataba wa kununua tani 100,000. Yanga yaondoa nuksi Mkwakwani. Chadema wataka Dr. Molel aojiwe shambulio la Lissu lilikuwa bunge la kodi tozo. Polepole hamtumia Dr. Slaa kuingoa Chadema Karatu. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ukurasa wa mwisho linaandika mabeki washikilia ushindi Simba, Yanga yaondoa nuksi Mkwakwani. Alafu gazeti Majira nalo pia nimeliona ukurasa wa mwanzo linaandika uchomaji nyumba 16 waibua mpya Kyerwa, viongozi watano wahojiwa na jeshi la polisi Kagera, mbunge atimua mbio akiogopa kipigo ni baada ya kuzomewa na wananchi. Wengi waanza kumiminika kanisa la nabii wa ajabu, mbunge Chadema pata ajali, serikali ya washukia wanaobugudhi wawekezaji. Alafu kesi ya wabunge 8 CAF kunguruma leo, Gwajima awashukia watendaji TAMISEMI. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Yanga ya charuka ya ichapa JKT 1-0, Waarabu watua nchini kwa mbwembwe. Bambo Mtanga kunogesha Valentine Day ambande pale. Kel awalulu Ujerumani. Alafu gazeti Jamvi la Habari lenye linaandika matokeo chanya, mkutano wa wadau wa madini, PM waanza matunda, mapendekezo ya watu kuboresha sekta ya pokewa yaingizwa kwenye mabadiliko ya sheria ndogo ndogo yaanze kutumika. Utitiri wa kodi kwa wachimbaji watolewa na sheria ya bunge. Bilioni 239 kuipamba Mbeya kwa lami. RC Chalamila asema JPM rais asiyesahau ahadi alizoweka. Mradi siri ya barabara inatekelezwa kwa wakati mmoja. Alafu ndani humu kuna taarifa inasema SMZ yapewa ekari 30 mji wa serikali Dodoma. DC Msafiri, mauaji ya watoto ya zorotesha uchumi Njombe. Mfalme Taiwan akataa dada yake kugombea waziri mkuu. Mloganzila yaweka historia ya kipekee katika tiba. TPA Tanga yawahakikishia huduma bora Arusha na Kilimanjaro. Alafu yes. Bwana, ni hayo tu katika sehemu ya magazetini siku hii ya leo, ikiwa kwenye kurasa zake za mwanzo na za mwisho umeyasikia yote kama ambavyo yametufikia. Unachotaka kukifanya ni kuwa karibu ama kuwa mwanafamilia kwa kuhakikisha kwamba unabofya kengele ya notification, una subscribe, una like na kisha kucomment Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo. Kila asubuhi huwa tunaweka sehemu ya magazetini kama hivi na unazipata moja kwa moja mapema kabisa.
Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Nikushukuru sana kwa kutufuatilia na barikiwa sana popote pale ulipo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.